Habari na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutoka mahakama ya wilaya Chato, msanii wa nyimbo za asili ya Kisukuma Dawa Juma, mkazi wa kijiji cha Makurugusi wilayani Chato mkoani Geita, amehukumiwa kifungo cha miaka 6 jela na kulipa faini ya shilingi milioni 10 baada ya kupatikana na hatia ya kumtukana Rais Samia Suluhu Hassan. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu wa mahakama ya wilaya Chato Amalia Mushi baada ya mshtakiwa kukiri kosa mbele ya mahakama hiyo. Awali mwendesha mashtaka wakili mwandamizi wa serikali Robert Magige ameiambia mahakama hiyo kuwa mshtakiwa alitunga wimbo wenye lengo la kumtukana matusi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan licha ya kujua wazi kuwa kufanya hivyo ni kosa kisheria, kwamba akiwa na nia ovu alirekodi wimbo huo na kuusambaza kwenye mitandao ya kijamii ili kupeleka ujumbe wake kwa umma, huku akijinadi kuwa haogopi kukamatwa. Mwendesha mashtaka huyo amesema kitendo cha kuchapisha taarifa za uongo na matusi kisha kusambaza kwenye mitandao ya kijamii ni kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao, sheria namba 14 ya mwaka 2015. Hata hivyo, mshtakiwa baada ya kusomewa mashtaka yanayomkabili amekiri kutenda kosa hilo licha ya kudai kuwa hakuwa na nia mbaya kwa kuwa alikusudia kuonyesha hali ilivyo mbaya kwa jamii baada ya bidhaa kupanda bei. Aidha, baada ya mshtakiwa kukiri kosa, wakili wa serikali Magige ameiomba mahakama hiyo kutoa adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine wenye lengo la kumtukana rais kutokana na sababu zao binafsi. Akitoa hukumu hiyo, hakimu wa mahakama hiyo amesema kuwa kwa kuzingatia kuwa mshtakiwa hakuisumbua mahakama hiyo kwa kukiri kosa kwa kinywa chake mwenyewe, mahakama inamhukumu kifungo cha miaka 6 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 10. Mshtakiwa amepelekwa magerezani kuanza kutumikia kifungo chake baada ya kushindwa kulipa faini iliyoelekezwa na mahakama hiyo. Chanzo cha habari hii ni Daniel Limbe kutoka Jamhuri Media. Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.